Ulikuja kufa kwa ajili yetu na sasa umemaliza kazi, hivyo tunakufuata na kukusikiliza. Lakini wengine wakawa wamemtilia shaka, wakawa na wasiwasi naye, kwa sababu yale matazamio yao waliokuwa nayo hawakuweza kuyapata, hawakuweza kuyapata. Na ukienda kwa Marko, yeye ndio anaandika vizuri. Marko yeye kuna kitu fulani anakiandika. Ukipata muda unaweza ukasoma ile Marko 16:14. Yeye anasema Yesu akaanza kuwakemea kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sasa ikiwa wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja na Yesu, lakini kuna wakati waliweza kumtilia mashaka. Na kwa sababu hiyo sasa, mstari wa 18, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Yaani kwa maelezo mengine Yesu anawaambia kwamba kwa sababu kuna wengine mmeniamini, ni kweli, na kwa sababu kuna wengine mnanionea shaka. Sasa Yesu anakuja anatamka kauli ya mamlaka, anawaambia sikilizeni niwaambie, mmeendelea kunichukulia poa kwa muda mrefu. Ni kweli nilikuwa ni mwanadamu mwenzenu, lakini ni kwa sababu ya mpango wa ukombozi ndio maana nalishuka nikawa kama mwanadamu. Lakini sikilizeni niwaambie, sio mwanadamu wa kawaida kama mnavyodhani. Na ndio maana nawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Kwa hiyo nawaambia kwamba kama mnanionea shaka na mnafikiri kwamba matazamio yenu yamepotea kwa sababu tu eti nalikufa msalabani na nikafufuka, Yesu anawaambia ni mimi sasa, sio mwanadamu wa kawaida, lakini kwa sababu ya ukombozi wenu ndio maana nalifanyika kuwa mwanadamu, lakini ninayo mamlaka yote mbinguni na wapi? Nayo mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa maelezo mengine, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ni mimi Yesu ndiye ambaye nalihusika katika uumbaji wa vitu vyote ambavyo hivi mnavitazama. Ni mimi. Ni mimi Yesu ndiye neno ambalo lilitamka na vitu vikatokea. Ni mimi. Hivyo hampaswi kuwa na mashaka na mimi, maana mamlaka yote ninayo. Nilipokuja kujifunza hapa, kwa Yesu anatuambia na sisi leo pia kitu ambacho kiliwasumbua wanafunzi wa Yesu miongoni mwao ni kwamba walikuwa hawamwamini Yesu, walikuwa hawaamini neno la Mungu. Sasa Yesu anakuja hapa anajaribu kuwafunulia vizuri zaidi, na kwa sababu sisi leo Yesu hatumuoni physically, hatumuoni kwa mwili huu, lakini Yesu anaonekana kwetu kwa neno lake. Haleluya! Na ndio maana tunaposoma neno la Mungu unapaswa kutambua kwamba neno la Mungu linayo mamlaka yote. Unapaswa kutambua ya kwamba lile neno la Mungu ambalo lilitamka na vitu vikatokea ndio neno la Mungu ambalo limeandikwa. Tuko pamoja? Ndio maana Yesu anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ni kauli ambayo haikuhusia kwa wanafunzi. Wanafunzi walimchukulia poa. Ndivyo ambavyo hata sisi leo neno la Mungu, Biblia tunaichukulia poa sana. Biblia, neno la Mungu. Neno la Mungu limekuwa likichukuliwa poa. Lakini neno la Mungu linayo mamlaka. Haleluya. Neno la Mungu linayo mamlaka. Lile neno ambalo lilisema na vitu vikatokea, ulilosoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ile Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili, ndiyo neno ambalo limeandikwa. Ile kinachotakiwa kwanza, tambua kwamba linayo mamlaka. Ili mamlaka hayo yaweze kufanya kazi, Yesu anatoa ufunguo. Jambo la kwanza ni lazima uweze kuliamini. Lazima kwanza uweze kuliamini. Ukiliamini linayo mamlaka yote. Sasa kwa wengi neno la Mungu limekuwa tu ni kama taaluma au ujuzi fulani hivi, na ndio maana wakati fulani maisha yetu yamebaki kama jinsi yalivyo. Lakini Yesu anawakumbusha wanafunzi wake, anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo hili neno la Mungu ambalo lilitamka na vitu vikawa, ndilo ambalo limeandikwa pia. Ndio ambalo pia limeandikwa. Kwa hiyo hili liweze kuwa na mamlaka kwangu na liweze kufanya vitu viweze kutokea kwenye maisha yangu, lazima niweze kuliamini. Lazima niweze kuliamini. Hilo ni jambo la kwanza na la muhimu. Imani ni ufunguo. Na kwa sababu hiyo Paulo anasema Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Chanzo cha imani ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? La Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunapaswa kulisoma neno la Mungu. Haleluya. Lakini tusiishie tu kulisoma kama kawaida, tunapaswa kuamini kwamba neno la Mungu kile ambacho limekisema linakifanya. Nikashangaa kwenye Biblia. Fuatilia mwandishi mmoja anasema ndani ya Biblia kuna ahadi, yani ahadi za Mungu kwa mwanadamu. Zipo ahadi 7487. Ziko ahadi ngapi? 7487. Yaani hizo ni ahadi ambazo Mungu ameziahidi humu ndani. Na sinaelewa kwamba Mungu anafanya kile ambacho amekisema humu. Yaani kile ambacho Mungu amekisema ndicho anafanya nini? Hicho ndicho ambacho anakifanya. Kwa hiyo imani humaanisha kwamba kile ambacho neno la Mungu limekisema lenyewe ndio linakifanya. Kwa hiyo wewe tunapaswa kuamini. Ni wanafunzi kweli, kuna wakati fulani mambo yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo wewe unachopaswa kuamini ni kwamba je, kuna ahadi ambayo Mungu ameisema humo ndani? Halafu wewe uamini kwamba sio wewe utafanya, ila neno la Mungu litafanya nini? Litafanya. Kwa shida ni kwamba kuna wakati ambapo tunataka kulisaidia neno, tunataka kumsaidia Mungu kuweza kufanya kazi. Lakini neno la Mungu kile ambacho limekisema lenyewe ndio linakifanya. Na sasa Yesu baada ya kuliweka hilo vizuri, 19 ndio anatoa agizo. Tuko pamoja? Yaani wala haijaandikwa kimakosa hapo. Ni baada ya kuwa sasa umeelewa kwamba na kwa sababu ninayo mamlaka yote na mtambue hilo, sasa ninaweza nikawaagiza mkaenda. Maana hamtaenda ninyi tena, bali ninyi mtaenda, lakini ni mimi ndiye nitakuwa nikifanya kupitia ninyi, kwa sababu ninayo mamlaka yote. 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yaani Yesu anawaambia kwamba hamuwezi mkaenda kama hamtatambua kwamba mimi ninayo mamlaka. Ndivyo ilivyo pia. Hatuwezi tukaenda kuwafundisha wengine neno la Mungu wakati sisi wenyewe jambo la kwanza hatuliamini. Tunalisoma lakini hatufanye nini? Hatuamini kwamba linaweza likaleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana Yesu anaanza kwanza na kanuni hii. Na kwa sababu kitabu cha Matendo sura ya kwanza ni mwendelezo tu wa Mathayo sura 28 hasa kwenye mstari wa 16 ni mwendelezo. Na ndio maana Yesu anawaambia msitoke kwanza hapa. Anawaambia kwamba ili mtambue kwamba ninayo mamlaka, msitoke hapa mpaka pale mtakapovikwa uwezo kutoka wapi? Kutoka juu, ambaye ndio Roho Mtakatifu. Naambia ule uweza ukija ndio mtajua kwamba mimi ninayo mamlaka. Kwa hiyo wanafunzi walimchukulia Yesu kuwa ni poa. Mungu atusaidie sana na sisi tuelewe hilo. Kwa hiyo hii enendeni inakuja kwanza ni mpaka pale ambapo tumetambua. Kwa sababu sisi Mungu anajifunua kwetu, njia mojawapo ni Biblia. Anajifunua humu ndani. Hivyo tumepaswa kuamini kwamba Biblia ni neno la Mungu ambalo limevuviwa, na kwamba mtu anapoliamini linabadilisha maisha yake. Haleluya. Linabadilisha maisha ya mtu. Neno la Mungu linao, yani lenyewe linao wokovu, wala halihitaji kusaidiwa na mtu. Kinachotakiwa ni wewe kuamini tu. Wewe tu kuamini. Sasa Yesu baada ya wanafunzi naona kuwa wamemuelewa hivi, ndio sasa anatoa tangazo, anasema basi enendeni. Anasema sasa mtakuwa mmenielewa hivi. Sio kidogo. Mtakuwa mmenielewa. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Katika zile ahadi 7487, ahadi nyingine ni hii kwamba anasema natazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Ni ahadi ambayo Yesu ameitoa, lakini ni ahadi ambayo ina masharti pia. Yaani ahadi inasema, yani ninyi mkienda mimi niko pamoja na ninyi. Na kwa lugha nyingine anasema ninyi msipoenda mimi sitakuwa pamoja na nani? Sitakuwa pamoja na ninyi. Sitakuwa pamoja na ninyi. Napenda niishibishe kidogo hili. Kama Ile kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Tumaini la Vizazi Vyote, unaweza ukaenda kusoma ule ukurasa wa 437. Akilizungumzia hili, Ellen White anasema hivi: ni katika kufanya kazi ya Kristo ndipo kanisa limeahidiwa uwepo wake, kama neno la Mungu linavyosema. Alisema, enendeni mkawafanye mataifa yote, tazama nipo pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari. Uhai wa kanisa hutegemea uaminifu wake katika kutekeleza utume wa Bwana. Kupuuza kazi hii hakika ni kukaribisha udhaifu na kuharibika kiroho. Mahali ambapo hakuna juhudi ya kuwahudumia wengine, upendo hupoa na imani pia huwa inafifia. Kwa hiyo kwa tangazo hili Yesu anatuelekeza, na mahali ambapo hakuna tangazo hili halifanyiwi kazi au linapuuzwa puuzwa kwa namna moja ama nyingine, Mama White anasema tunakaribisha udhaifu na kuharibika kiroho. Mahali ambapo hakuna juhudi ya kuwahudumia wengine, upendo hupoa na imani pia inafanya nini? Na imani pia inafifia. Na imani pia inafifia. Kwa Mungu atusaidie sana. Sasa tumekwisha kuona msingi kwamba ni Yesu ndio anawatuma wanafunzi wake waweze kwenda. Na kichwa changu cha somo kinasema peleka haraka kazi imalizike. Tangu wakati huo Yesu alizungumza kwa kundi hili ambalo lilikuwa kwenye mlima wa Galilaya. Ukichukua wanafunzi wake pamoja na kusanyiko la watu wengine, inakadiriwa walikuwa ni watu 500. Yesu alizungumza na kundi hili na akaliambia enendeni, na ni sauti pia ya Yesu ambaye anazungumza pamoja na sisi watu ambao tunaishi katika kipindi hiki, hasa mimi na wewe ambao Mungu ametukirimia. Tunao ujumbe wa kweli ambao unaweza kuokoa maisha yetu pamoja na maisha ya wengine. Sasa katika kujifunza kwangu kidogo, nikajaribu kufanya mlinganisho kidogo wa namna ambavyo tangu Yesu amesema kauli hii ya nendeni, amewakabidhi hawa, na mpaka nikaja mwaka 1798, na nikajaribu kuangalia kama vile ambavyo Danieli anatueleza. Twende kitabu cha Danieli sura ya 12, nitasoma ule mstari wa pili. Nikajaribu kueleza hapo tangu tangazo la Yesu la enendeni kwa hawa, tunajifunza lile kanisa la mitume la kwanza, kazi ilifanyika na kwa siku walikuwa wanabatizwa takriban ya watu 3,000 walikuwa wakijitoa kwa ajili ya maisha hayo. Na tukaona kanisa likapita kwenye kipindi cha zama za giza hapo, na tukaona kana kwamba ilionekana nuru imefutika hivi, ilionekana kana kwamba hakuna asubuhi, maana Biblia zilizuiliwa na watu hawakuruhusiwa kuweza kuchunguza ukweli, isipokuwa uliwekwa tu kwa baadhi ya viongozi wa dini ndio walikuwa na fursa ya kuweza kufafanua ukweli, na watu wengine walipaswa kuweza kupokea kama jinsi ulivyo. Lakini haya sio mageni, kwa sababu Mungu alikuwa amekwisha kutabiri kupitia kwa manabii. Alikuwa amekwisha kutabiri kupitia kwa manabii. Sasa nikajaribu kuangalia tukichunguza maandiko, na kwa sababu najua na ninyi ni wachunguzi wa maandiko matakatifu, Danieli sura ya 12 na ule mstari wa 2, maandiko matakatifu yanasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa kila mmoja. Oh. No, samahani. Danieli 12 mstari wa 4. Lakini wewe Danieli, yafunge haya ukatie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Wachunguzi wa maandiko mtakubaliana na mimi ya kwamba siku za mwisho kwa mujibu wa unabii unaanza mwaka 1798. Sasa nikajaribu kuangalia tangu tangazo la Yesu mpaka kwenda kwenye mwaka huo, kuna matukio mbalimbali hapo yanajitokeza hapo katikati, ikiwa ni pamoja na Biblia kuzuiliwa na kuwa miongoni tu mwa watu wachache. Sasa Danieli yeye anatuambia mwishoni mwa siku hizo za mwisho, kuanzia siku hizo za mwisho, kutokana na unabii wa Danieli Anatueleza ya kwamba kuanzia hapo sasa watu wataenda huku na huko na maarifa yataongezeka. Kwa lugha nyingine, Danieli anasema watu sasa neno la Mungu litakuwa wazi kwa watu. Neno la Mungu litakuwa ni rahisi kufikika kwa watu. Vitabu ambavyo tunaviona kuwa ni vigumu, Mungu atakuwa amevifungua sasa, vitaendelea kueleweka kwa watu. Kwa hiyo kwenda huku na huko, maarifa kuongezeka, sio tu tafsiri ya wengi wanavyozani kuona hivi vyombo vya kiteknolojia, no, hata neno la Mungu pia, tofauti na ilivyokuwa kuanzia kwa mwaka 1798 kurudi nyuma hapo, zile zama za giza. Sasa Danieli yeye anatueleza namna ambavyo maarifa yatafanya nini, yataongezeka na neno la Mungu ambavyo litapata nafasi kwa watu. Huyo ni Danieli. Sasa hebu tumwangalie pacha wake pia. Yohana yeye anatueleza anasema nini? Wakati Danieli yeye anatueleza maarifa yatakuwepo, neno la Mungu litakuwa ni available, litakuwa ni accessible kwa kila mmoja. Yaani Danieli anasema ni kwamba hakuna ambaye atatoa uzuri kuhusiana na swala la wokovu, atakuwa ameamua yeye mwenyewe kupotea, kwa sababu hapa neno limezuiliwa, lakini sasa hivi neno liko wazi kwa kila mmoja, na ndio maana kila mmoja hapa namuona anayo Biblia yake, wengine wanayo Biblia hard copy, wengine wanazo Biblia zao kwenye simu. Danieli yeye anatueleza hivyo, lakini Yohana yeye, baada ya kuwa nimejifunza Yohana, yeye anatueleza namna neno la Mungu ambavyo linapaswa kwenda. Haleluya. Huyo ni Yohana. Yeye Danieli ametueleza litakuwa linapatikana, lakini Yohana twende anatueleza namna ambavyo neno la Mungu linapaswa kwenda baada ya mwaka 1798, kwa sababu ndio siku za mwisho hapo zinaanza. Sasa Yohana yeye anatueleza hivi neno linapaswa kwenda kwendaje. Hebu tuende kitabu cha Ufunuo, pacha wake na Danieli huyu. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 10. Labda pia niseme hili kwa sababu ya muda, pia tutakuwa tunatoa muhtasari. Wote pia tunafahamu kwamba zile siku 2300 ambazo ni sawa na miaka 2300 ilikuja hukumu wake ikaishia mwaka 1844. Na sasa wenzetu ambao walipata fursa ya kuchunguza nuru kwa wakati huo walipata kuwa na walikuwa na tafsiri ya tukio, yani muda walikuwa sahihi kwamba tarehe, mwaka pamoja na mwezi walikuwa sahihi, lakini mahali ambapo tukio lilikuwa linatokea ndio hawakuweza kutafsiri kwa usahihi wake. Kwa hiyo sasa ule mwaka 1844 kumbe Yesu alikuwa anatoka kwenye chumba cha kwanza na kwenda kumalizia ile sehemu yake ya pili. Na hata wengine kwenye kuchangia lesoni ile changia hapo akasema tunaishi kwenye wakati wa hukumu ya upelelezi, si ndio? Maisha ya kila mmoja wetu yanachunguzwa hapo. Sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 10 kinajaribu kuzungumzia uzoefu huo wa mwaka 1844 kwa ajili ya ile tukio. Na ile Ufunuo sura ya 10 mstari wa 11 maandiko yanasema, wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kwa maana kwamba William Miller pamoja na wenzake wengine walizani ya kwamba Yesu dunia ndio ilikuwa ni mwisho wa dunia. Lakini Yohana yeye alipotazama, Yohana akaonyesha kwamba no, hapana. Baada ya muda huo Yesu alikuwa anaingia kwenye chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Hivyo ilipaswa unabii uweze kutolewa tena. Yaani kwa lugha nyingine kwamba ilipaswa neno la Mungu lianze tena kuhubiriwa. Haleluya. Sasa nikajifunza na kufuatilia tangu dunia imeanguka, tangu mpango wa ukombozi umefanywa na Yesu mpaka kuja ule mwaka mpaka kuanzia siku za mwisho ambapo tunaelekea marejeo ya Yesu sasa. Nikajifunza namna ya ufanyaji kazi wa Injili ulikuwa ukienda kwa namna tofauti. Ndicho mimi ambacho nimejifunza na nikakibaini. Na ndio maana nikaja na somo nasema peleka haraka ili kazi iweze kumalizika. Sasa Yohana anapoambiwa imekupasa kutoa unabii juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi, nikashangaa kitu hiki. Ufunuo sura ya 14. Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza. Kisha nikaona natazama, no.
Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Sasa kitu ambacho nikajifunza kutoka kwenye maandiko ambacho pia ninatamani mimi na wewe pia tuweze kujifunza, ili tusije tukaishi tukadhani ya kwamba tunaishi kwenye kipindi cha zama za giza, ili tusije tukajidanganya tunaishi wakati wa kipindi cha nyuma. Yohana anatupa angalizo fulani hapa, na nikaangalia hapa wakati Yohana anapewa ili agizo ya kwamba imekupasa kutoa unabii tena, imekupasa neno la Mungu lihubiriwe tena. Lakini nikaangalia hapa katika mafungu au katika maelezo ambayo Biblia imeandika kuhusiana na upelekaji wa neno la Mungu, kuna namna fulani Yohana anaielezea kwa namna tofauti na namna nyingine pia. Nikawa ninajiuliza, hivi ni kwa nini Yohana alitumia neno malaika hapa? Anasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Nikajiuliza, hivi Yohana wakati anaandika haya maono hakuwahi kuona kielelezo chochote ambacho angekiweza kukitumia kwenye maisha yake ambacho kingeonesha uendaji wa kasi ya injili mpaka anaamua kutumia malaika? Hivi je, wakati huo pengine hayakuwepo magari? Au pengine Yohana alipoangalia yale magari ya wakati huo akaona pengine kasi ya injili haiwezi kaenda kwa namna hiyo. Ninajaribu kujenga maswali hayo kwa Yohana huyu. Na pengine Yohana, je, alipoangalia ndege wa angani, kwa nini asiseme kwamba kisha nikaona ndege mwingine akiruka katikati ya mbingu? Hivi ni kwa nini? Lakini kitu ambacho nikaja kujifunza ya kwamba wala hili neno alikuandikwa makusudi na Yohana, isipokuwa Yohana alikuwa tu anatoa tahadhari ya kwamba nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za mwisho. Hivyo kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho, hata uendaji wa injili unapaswa kwenda kimwisho mwisho pia. Haleluya. Uendaji wa injili unapaswa kwenda kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Wakati Danieli anatuambia maarifa yataongezeka, neno la Mungu litakuwa available kwa kila mmoja, Yohana yeye anatuambia namna ambavyo hilo neno linavyopatikana litaweza kuwafikia watu wote, kwa sababu tunaishi ni wakati wa mwisho. Mungu anahitaji kufunga historia. Mungu anahitaji kufunga historia, anahitaji kukomesha dhambi pamoja na mwasisi wa dhambi. Hivyo injili inapaswa kwenda kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sasa Yohana alipolinganisha, alipoona akaona injili haipaswi kwenda kwa kukimbia, akaona hapana. Lakini alipolinganisha na kutembea akasema hapana. Yohana akaona injili inapaswa kwenda kwa kupaa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anahitaji sisi ambao tunaishi nyakati hizi za mwisho, injili inapaswa kwenda kwa kupaa. Haleluya. Inapaswa kwenda kwa kupaa injili. Ndio maana kuna matumizi makubwa ya malaika. Malaika hapa hufananishwa na viumbe ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Na hivyo Yohana anasema kazi ya Mungu imepaswa kufanyika kwa uaminifu, kwa sababu Mungu ndio ametukabidhi hiyo dhamana sisi. Ufunuo sura ya 18. Ufunuo sura ya 18. Yohana tena anasema, Yohana tu hakuishia hapo Yohana. Baada ya haya naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Yohana bado anaendelea kutueleza namna ambavyo injili inapaswa kwenda. Kwa hiyo kama katika maisha yako ulikuwa tu unachukulia kwamba injili inapaswa kwenda kwa namna tu ya kawaida, no. Biblia inatupatia onyo ya kwamba tunapaswa kutambua nyakati ambazo tunaishi. Tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Mungu anahitaji kuweza kufunga historia ya ulimwengu. Hivyo Mungu anatamani kila mmoja wetu aweze kutenda, aweze kujiweka wakifu kwa namna yoyote inayowezekana. Kwa sababu mkiangalia wote hapa, wengi wetu ni vijana. Mungu anatamani katika maisha yetu tuweze kumdhihirisha kupitia mienendo yetu ya maisha jinsi tulivyo. Kwa sababu maandiko yanasema vijana tunao nguvu, tunazo nguvu. Na nikajifunza miongoni mwa kundi ambalo lina mvuto katika maisha ya wanadamu ni umri huu wa ujana. Ni umri ambao kijana ana mvuto. Kuanzia muonekano wake unaweza ukawavuta watu, lakini pia hata jinsi yani muonekano wake, akili yake jinsi ilivyo na utendaji wake wa mambo, Unaweza ukawavuta watu wengi kuja kwa Yesu. Sasa Yesu anatamani injili pia iende kwa namna hiyo. Haleluya. Mungu anatamani mavazi yetu jinsi tulivyo, kwa sababu mavazi ni tabia. Ni tabia. Hebu fikiri kwa mfano hapa ningelikuja pengine nimevaa jinsi yangu nzuri alafu inabana, alafu nimevaa na t-shirt yangu vizuri pengine ina maandishi fulani hivi. Nadhani pengine ningelikuwa na maswali. Halafu nikasema jamani, mimi ni mwinjilisti lakini pia ni kiongozi, hivi mngenichukuliaje? Kwa kweli mngekataa, msingeweza kunielewa vizuri, si ndio? Ni kwa nini? Ni kwa sababu mmeniona, hamjaona ndani nina nini, lakini kwa kuniangalia nje mkasema hapa kuna shida hapa, si ndio? Kwa Mungu pia ndicho anachokihitaji kwenye maisha yetu, kwamba tunapokuwa hapa, jinsi tunavyovaa vizuri, jinsi tunavyoonekana, jinsi tunavyofikiri, jinsi tunavyotenda, Mungu anatamani amalize kazi kupitia pia njia hiyo. Lakini nikamshangaa Mungu wa mbinguni ya kwamba kwa sababu tunaishi mwisho wa wakati, Mungu akaanzisha wazo fulani kwa ajili ya kazi iweze kumalizika. Nikashangaa sana hili jambo pia, nikashangaa wakati nalitafakari. Baada ya mwaka 1844 lile vuguvugu la marejeo ya Yesu kwamba kumbe Yesu hakuja duniani, lakini alikuwa anaingia kwenye chumba cha pili. Watu wengi walikata tamaa, watu wengi walivunjika mioyo, lakini wapo wachache ambao wao waliamini kwamba neno la Mungu haliwezi likakosea. Mwanadamu anaweza akaona tafsiri potofu kuhusu neno la Mungu, ila Mungu yeye hawezi akakosea. Hivyo walikaa chini wakamuomba tena Mungu wa mbinguni aweze kujifunua kwao, maana kulikuwa kuna kukata tamaa, watu wengine walivunjika mioyo, watu wakarudi nyuma. Na ndio maana yule malaika wa ujumbe wa pili anatoka na tangazo ya kwamba umeanguka, umeanguka Babeli. Ni kwa sababu wengine walirudi nyuma, walikata tamaa, wengine waliingia kwenye upagani, wakaingia kwenye dini ya itikadi, hawakutaka kurudi tena kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno la Mungu, na kwa maombi mengi Mungu aweze kuwafunulia. Lakini ni kundi la watu wachache ambao wao waliamini Mungu hawezi akakosea, Biblia iko sahihi, ila sisi tunaweza tukawa na tafsiri ambayo isiyo sahihi. Waliporudi Mungu akawa amejifunua kwao. Na baada ya Mungu ya kujifunua kwao, na kwa sababu ni wakati ambapo Mungu anatamani kazi iweze kumalizika na hukumu ya upelelezi inaendelea mbinguni imekwisha kuanza, maisha ya kila mmoja, hasa wale ambao wanao ukweli wa leo, ambao mimi na wewe ambao tunamwamini Yesu. Paulo Petro anasema hukumu inaanzia kwanza kwenye nani? Wale watu wa Mungu, hukumu inaanzia kwanza kwao. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba kwa sababu ni wakati wa mwisho, akaasisi jambo fulani ili kazi iweze kwenda kwa haraka kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Wote tunafahamu historia ya Ellen White jinsi alivyoanza. Huyu akiwa tu ni binti mdogo akiwa na miaka 17, baadaye alipata ulemavu ambao ulimfanya asiweze kuendelea na masomo yake. Kinachonishangaza, wapo watu wengi hapa Mungu aliwaita kwanza kabla hajaenda kumuita Ellen White. Miongoni mwa watu ambao aliwaita ni Hazen Foss pamoja na mwingine alikuwa anaitwa William Foy. Hazen Foss kwa sababu ya karama aliyokuwa nayo, akadhani kwamba talanta aliyokuwa nayo, kipawa alichokuwa nacho kwamba ni cha kwake tu, pengine akikutoka kwa Mungu. Hivyo Mungu alipomuita kwa ajili ya kutumia hiyo karama yake, na pengine vitabu vya roho ya unabii vingeandikwa na yeye, lakini hakuwa tayari kupokea ile njozi. Hali kadhalika pia kwa William Foy, Mungu akamuonya Hazen Foss ya kwamba kile kipawa ulichonacho kimetolewa kwako na kikaenda kwa mtu ambaye ni dhaifu. Na baadaye Ellen White wakati fulani hivi alipitia udhaifu kwenye maisha yake. Siku moja akiwa anatoka shuleni alipigwa jiwe. Alipigwa jiwe na rafiki yake. Kijana mmoja alikuwa anakuja nyuma wakati wao wametangulia mbele. Na bahati mbaya lile jiwe lilipiga sehemu ambayo ni mbaya, maeneo ya kichwa huku, likawa limemjeruhi na kumfanya asiweze kuendelea na masomo yake. Hivyo akiwa na umri wa miaka 17 Mungu anaamua kumuita. Na ndio leo tunayo maandiko hayo mbalimbali, zaidi ya kurasa 100,000 zimeandikwa. Mungu alijifunua kwake na kuweza kuandika hayo mambo. Na kwa sababu Mungu anakwenda kumaliza historia ya ulimwengu, mwaka 1848 Mungu anaamua kumpatia njozi Ellen White ya kwamba kazi inatakiwa iweze kumalizika. Wakati tunaoishi ni wakati wa mwisho, kesi maisha ya kila mwanadamu yanaamuliwa. Hivyo kazi kwenda, kwa sababu neno la Mungu liko available kwa kila mmoja, hivyo linapaswa kwenda kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Miongoni mwa njozi ambazo anampatia ni njozi ya kuanzisha kupeleka injili kwa njia ya machapisho.
Ndio yanaanzia hapo. Anampatia njozi ya kuchapisha, njozi ya kuanza kuchapa. Mungu anampa wazo, anamwambia hebu anza kuchapa tu. Mwanzoni itaanza tu kama kijikaratasi kidogo. Kazi ilianza kwa namna ya ajabu sana. Tazama Mungu anavyotenda. Mmoja anasema Mungu anatumia vitu vya kawaida ili kuweza kumaliza kazi, kufanya kazi. Anatumia vitu vya kawaida sana. Kazi ilianza tu na kijikaratasi vinaenda. Anamwambia kwa kufanya hivi utapeleka watu watakupatia pesa, na kwa pesa hivyo kazi itaanza katika mianzo midogo, na baadaye kazi itakuwa namna gani? Kazi itakuwa kubwa. Lakini Mungu anamwambia lengo la kuanzisha hii si jambo jingine. Lengo ni kuhakikisha kwamba kazi inamalizika. Kazi inamalizika. Kwa hiyo idara ya uchapishaji ni wazo ambalo lilipigwa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe ndio anamletea njozi Mama White. Na pengine inaweza kuwa Mama White asingelikuwa na njozi kwa wakati huo, lakini Mungu kwa kutazama tuko ni mwisho wa wakati anampatia hiyo njozi. Na umwambia na hii njozi ndio itakwenda kuimaliza kazi. Na ukipata muda wako, kwa sababu ya muda wangu umesonga sana, naona watu wananitazama kwa huruma kweli jamani, naelekea mwishoni. Ukipata muda soma kitabu hiki cha Uinjilisti wa Vitabu, sitakuta muda wa kunukuu kwa sababu ya muda pia. Lakini pia unaweza kusoma kile kitabu cha Colporteur Ministry. Mama White Mungu anamwambia kwamba hii ndio kazi ambayo itakwenda kumaliza kazi wakati wa mwisho. Wakati ambapo njia zingine za kuhubiri injili zitakuwa zimefungwa, itabaki kazi ya uinjilisti wa vitabu. Yale machapisho ambayo tutawapelekea watu huko majumbani, kuna wakati unaweza kuonekana kwamba sasa hivi wamepuuza na hawayasomi. Umempatia rafiki yako kitabu tu amekitupa huko na kukiweka, lakini roho ya unabii inatutia nguvu na kusema wakati unakuja ambapo watu watarudia vitabu hivyo na kuvisoma. Kwa hiyo Mungu anachokihitaji sisi ni kuchukua tu vitabu na kuweza kuwapelekea wa watu, na ndio maana hivyo vikaratasi vikaja kwenu. Ajenda tu ni hiyo. Ajenda ni kumaliza kazi. Haleluya. Kazi inatakiwa iweze kumalizika kwa haraka. Na nikamwambia swala sio kumaliza kazi, lakini kazi inapaswa kuweza kumalizika kwa haraka. Ni kweli sasa hivi injili inakwenda kwa kupaa, inakwenda kwa kutumia vyombo vya habari. Siku hizi YouTube na ili mikutano mingine mbalimbali ni njia ambayo pia injili inakwenda kwa namna ambavyo isiyokuwa ya kawaida, inapenya kwenye maeneo mbalimbali ambayo pengine kwa mhubiri kusimama kama hivi singeliweza kuwa ni rahisi. Lakini haya yote Yohana aliyaona. Sasa njia nyingine ambayo Mungu anampendekezea Mama White na kumpa wazo, anamwambia haya machapisho yatafanya kazi ambayo tunaweza tusipatie makadirio yoyote. Hivyo Mungu, mimi na wewe pia, ni wazo alimpa Ellen White katika mianzo ile, ikianza katika mianzo midogo, na mpaka leo tunazo zaidi ya viwanda vya uchapishaji zaidi ya 50 ambavyo vinamilikiwa na kanisa, kikiwemo pia na cha Ufunuo Publishing. Ni hatua kubwa. Yaani Mama White leo akipata nafasi ya kuamka pamoja na mume wake James White, kwa kweli wakaangalia fursa ya kazi zilizopo, kwa kweli watamtukuza na kumshukuru Mungu sana wa mbinguni. Hivyo na Mungu pia anahitaji kwenye maisha yetu pia. Wakati huu tunapaswa kufanya, kwanza lazima tutambue tunaishi kwenye wakati wa mwisho. Hilo nadhani Waadventista tunalitambua. Wakati tu fulani, kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo kwenye maisha, shetani anatufanya tuweze kulipoteza hilo wazo. Shetani anatufanya tuweze kupoteza hilo lengo. Na kwa sababu ya kupoteza hilo lengo, tunawekeza nguvu kubwa kuangalia masumbufu ya maisha haya. Na kwa sababu tunawekeza nguvu kubwa kuwekeza kwenye masumbufu ya maisha haya, tunasahau lile lengo ambalo Mungu kwalo yeye ndio ameweza kutuita. Tunaambiwa ni mali ya Bwana. Kwenye lesoni hapo kulikuwa kuna mjadala, mali ya Bwana. Sisi tu mali ya Bwana. Hivyo anatamani tuweze kutumia vipawa vyetu ambavyo ametupatia katika maisha yetu. Na jambo lingine niwaeleze, msije mkalisahau hili kwamba usifikiri kwamba taaluma ambayo umekuja kuichukua hapa hiyo ni ya kwako. Usije ukafikiri kwamba hiyo ni ya kwako, Mungu atakudai. Tuko pamoja? Kwa sababu ya ushawishi wa taaluma yako, wapo watu wengi unaweza ukawavuta kupitia huduma ambayo unaweza ukaitoa pia, na watu wengi wakaweza kubarikiwa kupitia taaluma ulionayo. Watu wengi wanaweza wakamuona Yesu, hivyo Mungu pia hiyo atakudai. Haleluya. Ndio maana nikawaambia unaweza ukafikiri hapa huko kwa bahati mbaya. Wewe unaweza ukafikiri hivyo, lakini sio Mungu wa mbinguni. Yeye Mungu hawezi akafikiri hivyo. Maana mawazo yako na ya kwake yako tofauti kabisa. Wakati wewe umeona umepoteza, yeye anaona ni fursa kwa ajili ya kuweza kukutumia na kuweza kuwaokoa wengine. Hivyo nipende kuwasihi wana na binti za Mungu ambao mnanisikiliza, Mungu anahitaji kutuita mimi na wewe kwa nafasi hii ambayo ametupatia kuwepo hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Anahitaji tuweze kumdhihirisha pia.
Lakini vile vile pia Mungu anatamani pia tutumie njia ambayo yeye mwenyewe ndio aliasisi. Haimaanishi kwamba njia zingine tunazozitumia kwamba Mungu hakuziasisi, hapana. Lakini tu kwa sababu ndio maandiko matakatifu leo unabii natuelekeza hivyo kwamba hilo wazo lilitoka kwake. Kwa hiyo kwa sababu wazo lilitoka kwake, Mungu anatamani wazo tuweze kulichukua hata mpaka miisho ya nchi. Kama vile ambavyo injili ilianzia tu Yerusalemu eneo finyu, na baadaye Yesu anaambia nendeni hata mwisho wa nchi. Lakini ninyi pia Yerusalemu inaweza ikawa ni kwenye chuo hiki ni Yerusalemu. Mnaweza mkaanzia hapa kazi na jina la Bwana likainuliwa juu kupitia machapisho ambayo mtaweza kuyachukua, machapisho ambayo tumeweza kuyapendekeza huko kwenu. Hivyo vitabu mbalimbali mtawapelekea watu watavisoma na kuweza kumfahamu Mungu wa mbinguni. Tunaweza tusionane nao leo hii tukawapatia vitabu wakaweza kusoma hivyo, lakini tusiwe tuna wazo kwamba lazima tuwabatize kwa wakati huo. Lakini mimi nikuhakikishie kwamba Roho wa Mungu, kwa sababu ndio njia ambayo ameiasisi, ataendelea kuzungumza na mioyo ya watu huko. Mimi ninakumbuka niliingia kwenye kanisa hili kupitia kitabu cha Pambano Kuu, toleo la Kiingereza The Great Controversy. Kaka yangu akanishawishi sana niweze kubatizwa, maana alizani kwamba pengine baada ya kuwa nimeachana naye pengine nisingaliweza tena nisingeweza kuendelea na imani hii. Lakini kaka yangu nilimtoa wasiwasi, nikamwambia kwamba wewe hupaswi kuwa na wasiwasi kwa sababu mimi nimejifunza na kitu nilichokuwa nakitafuta nimekwisha kukipata. Kwa swala la kubatizwa hilo sio la kwako, hilo niachie mimi mwenyewe na Mungu wangu wa mbinguni. Kwa hiyo baada ya kuwa nimejifunza hivi sina wasiwasi kabisa na kuhusiana na vitabu. Kwa hiyo ninakwenda ninavigawa tu kama majani, kwa sababu Mungu anatamani kazi iweze kumalizika. Kama vile ambavyo Mungu aliongea na mimi kwa njia ya kitabu, hivyo ninaamini wapo wengi pia mmekaa hapa, Mungu aliongea na ninyi pia kupitia machapisho haya. Lakini pia wapo watu wengi huko Mungu atazungumza nao kupitia vitabu hivi. Kwa hiyo nipende kukusihi ya kwamba sasa, kama ulikuwa hujapanga kuandika chochote, hebu panga sasa kuandika chochote kwa ajili ya vitabu hivyo. Vitabu hivyo mtavitumia ninyi wenyewe hapa. Kanisa itaweka uratibu mzuri kupitia hayo machapisho, mtaweza kuwafikia marafiki wenu mbalimbali huko. Na kwa njia hiyo na ninyi mtakuwa ni watendakazi pamoja na Kristo. Wengine wanaweza wakatoa hoja ya kwamba mbona sisi pengine tu huwa tunakwenda pengine nyumba kwa nyumba na kwenda kuhubiri na namna hivyo tunajifunza nao Biblia na njia zingine ambazo tunazitumia, lakini Mungu anatamani tutumie njia zote katika kufanya kazi. Lakini na ninyi pia ni mashahidi, hata tunapokwenda kwenye mikutano yetu mara nyingi huwa tunapeleka kwanza ujumbe wa kimya ambao ni machapisho haya ya vitabu. Tunaamini kwamba kupitia vitabu hivi kazi yake kubwa ni kushindilia ile mbegu iliyoko huko. Huo ni wito wa kwanza. Kwa hiyo kwenye hivyo vikaratasi tuandike hivyo vitabu, andika kwa kadri ambavyo Mungu, Roho wa Mungu anakugusa. Kwa sababu nimekwisha kuambia sisi wenyewe hatuwezi kufanya hii kazi. Na Yesu anaambia wanafunzi wake, mtakapovikwa uwezo kutoka juu ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu pia. Na mimi ninawaambia ya kwamba Roho Mtakatifu maadamu yupo anatenda kazi na anaendelea kugusa mioyo ya wanaume na wanawake, anaendelea kugusa mioyo ya wazee na vijana, na naamini hapa pia Roho wa Mungu anagusa mioyo yenu. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo Roho wa Mungu anakugusa na kukuongoza, kama Roho wa Mungu huyo ambaye Roho ya unabii nasema Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu, ni roho ya utume. Naamini kama anakugusa hautaacha kufanya chochote. Haiwezekani Roho wa Mungu akakwambia Bwana, hebu acha usifanye hivyo, atakuwa anajipinga mwenyewe, na sidhani kama Roho Mtakatifu anaweza kafanya hivyo, kwa sababu yupo kwa ajili ya kumshuhudia Kristo, na kumshuhudia Kristo ndilo hitaji la kila mwanadamu ili aweze kuokolewa. Kwa hiyo andika hapo idadi ya vitabu kwa kadri ambavyo Roho wa Mungu anakugusa, na Bwana atakubariki sana. Kwamba atakubarikije, mimi sio kazi ya kwangu. Kwamba atakubariki kwa kufaulu kwenye masomo yako, siwezi nikakudanganya. Kwamba atakubariki ili uweze kuwa na GPA kubwa, mimi sijaitwa kuhubiri hilo, ila tu ambalo ninalifahamu kwamba Bwana atakubariki. Haleluya. Mungu anayo baraka mingi, siwezi nikamfungia kwenye boksi. Yeye mwenyewe kwa kadri ya utukufu wa jina lake anajua atakavyofanya. Ni kwa sababu ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dahari, na ya kwamba tukiutafuta kwanza ufalme wake, mambo mengine yote atatuzidishia. Jambo la pili, ninyi pia ni mashahidi ya kwamba hivi vitabu haviwezi kwenda pasipo watu kuweza kuvipeleka. Au kuna mmoja wenu anaweza akashuhudia kwamba amewahi kuona kitabu kikilukaluka na kutembea na kutambaa na kwenda mahala fulani.
Pengine anaweza akatupatia huo ushuhuda, au kuna mmoja ambaye amewahi kuona kama Yohana anavyosema alimuona malaika akiruka huko, alafu akiendelea kudondosha vitabu, na pengine mkaona hapa pia mkafika mkaanza kuviokota vile vitabu na kuvipeleka. Kuna ambaye anaweza akashuhudia hilo akatushuhudia. Nina hakika mtu wa namna hiyo hayupo, si ndio? Hivyo ninachokisema ni kwamba vitabu hivi vinahitaji watu kwa ajili ya kuweza kuvipeleka, na watu ambao wanapaswa kuvipeleka ni mimi na wewe. Haleluya! Yaani tu kujitoa kwenye vikaratasi hivi haishii hapo, lakini Mungu anasema ni kweli, hapo utakuwa umetoa rasilimali zako, ndio. Hapo utakuwa umetoa rasilimali, ndio. Lakini Mungu pia anahitaji muda wetu tuweze kutumia kwa ajili ya wokovu wa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo anahitaji watu pia, anahitaji wainjilisti wa vitabu kutoka hapa, mbali na hawa ambao wapo tunawafahamu. Anahitaji wengine ambao tumekaa huko, ambao jambo la kwanza tulikuwa tujafahamu kwamba kumbe ninaweza nikafanya kazi pia kupitia hata machapisho. Anahitaji watu ambao kazi yao kubwa itakuwa ni kuchukua vitabu na kuwapelekea watu ili waweze kusoma huko. Anahitaji watu ambao watachukua vitabu na kuweza kufanya kazi katika maeneo haya ili watu wengi pia waweze kumfahamu Yesu na kuweza kuokolewa. Anahitaji watu pia wa namna hiyo. Pengine naweza nisiwe na muda wa kutosha kuelezea kwamba ni aina gani ya watu uinjilisti wa vitabu unafanyika fanyikaje. Pengine hicho tunaweza kupata kipindi baadaye mkurugenzi akaelezea, lakini mimi sasa hivi ninachokihitaji tu ni ya kwamba imekuwa ni shauku yako kwa muda mrefu, pengine ulikuwa ukisikia tu kuhusiana na uinjilisti wa vitabu hivi ukoje, na sasa tumekuja kujifunza kwamba uinjilisti wa vitabu yeye anakwenda kwa njia ya machapisho. Mwinjilisti wa vitabu yeye anaamini kwamba majibu ya maswali ya mtu yanapatikana kwenye vitabu. Haleluya. Yeye anaamini kwamba ninapokutana na mtu ana swali kuhusiana na Sabato ya kweli, naweza nisipate muda mzuri kwa ajili ya kujifunza naye, lakini nikimpatia kitabu atasoma kwa undani zaidi. Huyo ni mwinjilisti wa vitabu. Tuko pamoja? Sasa nahitaji pia watu wa namna hiyo. Hawa usijali kwamba hivi kazi hii nitafanya fanyaje, usiangalie kwamba hivi watu watanitazamaje. No, Mungu hahitaji hilo. Mungu tu anachohitaji ni watu ambao ni wanyenyekevu. Angalia kiwango cha elimu mtu alichonacho, angalia kiwango cha elimu mtu alichonacho, kwamba kiwango chake ni cha chini sana au kwamba kiwango chake ni cha juu sana. Hapana. Tumesoma tu nukuu kwa sababu ya muda. Hii ni kazi ya maana, na kwa sababu Mungu ndiye mwenyewe ameiasisi. Mungu tu anachohitaji ni wewe kunyenyekea na kushuka chini, ya kwamba ni kweli Baba, nimesikia lakini sijui kazi inafanyika fanyikaje, lakini kwa sababu ya wewe ndio uliasisi kazi, mimi ninatamani niweze kuchukua vitabu na kuweza kuwapelekea watu wengi zaidi ili waweze kuokolewa. Niombe wale wainjilisti wa vitabu muweze kupita hapa mbele, wale wainjilisti wa vitabu ambao tumetoka nao kule pamoja na Gilbert pamoja na Anania, tuje hapa mbele. Kwa wewe kama ni shauku yako hiyo, naomba pia uweze kupita mbele, usiogope wala kuna haja ya kuwaza kazi itafanyikaje. Mungu amekuwa akiwaita watu na anapowaita anawapitisha kwenye shule yake yeye mwenyewe. Kwa Yesu kama alivyowaita wanafunzi wake njooni, na baada ya kuwa amewaita walikuwa wafahamu chochote, akawaita na mitazamo yao hivyo hivyo waliokuwa nayo, akawaita namna hiyo hiyo ambavyo walikuwa na mission tofauti pamoja na yeye, lakini hicho hakikumzuia Mungu kuweza kuwatumia. Kwa hiyo na wewe Mungu pia anakuita ya kwamba hebu njoo hapa uweze kuungana na kundi hili pia. Wewe usiweze hivi kazi nitaifanya fanyaje mimi? Mungu tu anachokihitaji ni wewe uweze kujitoa, halafu baadaye utaelekezwa kwa kujifunza namna gani ambavyo wewe pia unaweza ukafanya kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Wapo marafiki zetu Gilbert pamoja na Anania. Wao pia ni wanafunzi kama ninyi ambao pia tumekaa huko. Lakini pia katika muda wao wanapata pia fursa ya kuweza kufanya kazi ya Mungu kwa kuwapelekea watu machapisho. Na kwa kufanya hivyo hakuna kitu ambacho wanapungukiwa. Zaidi ya yote tu wanabarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo pia ninatamani na ninyi pia mliokaa hapa, kwa kweli natamani Mungu anatamani na anawaita. Huu wito usichukue kwamba mimi ndiye ninayekuita, ila Mungu wa mbinguni tu ndiyo sisi ametutumia kuja kwenu siku ya leo. Atamani na wewe pia uweze kuchukua machapisho haya na kuweza kuyapeleka kwa watu. Narudia tena kusisitiza kwamba usije ukahofu kwamba kazi hii inafanyikaje. Hiyo sio kazi ya kwako, ila tu Mungu kwa sasa anachokihitaji ni wewe tu uweze kujitoa. Lakini swala la kazi inafanyikaje, maelekezo utaweza kujifunza.
Na Mungu ataendelea kukutumia. Mungu ataendelea kukutumia. Mungu ataendelea kukutumia. Hii ni kazi yenye mibaraka. Huyu rafiki yangu Boaz amehitimu kwenye chuo hiki hiki cha Dodoma, na ni miongoni mwa watu ambao huwa tunaenda naye kazini, tunafanya naye kazi katika maeneo mbalimbali ya kazi. Kuna siku moja tukiwa katika ofisi mojawapo hapa, na kwa sababu Dodoma ndio makao makuu ya nchi, tulikutana na rafiki mmoja ambaye katika kitengo hiko hapa Tanzania pia ni mtu mkubwa. Lakini kwa sababu alikuwa tayari ana urafiki na Boaz, na mimi mara kadhaa tuliwahi kwenda naye pia Boaz, ikabidi hiyo siku twende naye pia kwa mtu huyo. Kwa sababu wakati tulikuwa tukienda alikuwa busy sana na majukumu ya kazi. Ile siku tulipofika akasema, jamani, sasa leo nina nafasi, ninaomba niweze kuwasikiliza. Baada ya kuwa tumeongea naye hapo, kwa sababu ni rafiki yetu, tukawa tumekwisha kumtolea vile vitabu. Wakati anaendelea kuviangalia vile vitabu, akawa ameuliza viwango vyetu vya elimu. Akawa amehoji viwango vyetu vya elimu. Alipohoji viwango vyetu vya elimu, kwa kweli mimi nilikuwa mzito kuweza kutaja, hivyo nikamwacha Boaz kwanza aanze kumtajia hapo. Boaz akataja shahada hiyo alionayo, na mimi nikamueleza pia. Baadaye yule mtu alitekewa sana, akashangaa mno, akasema kwamba yeye akazungumza akasema kwamba kumbe watu wanaweza kuwachukulia tu, wanaweza kuwachukulia kana kwamba ni watu ambao mmekosa kazi, lakini kumbe ni watu tu ambao Mungu amewajalia mnayo elimu na mmesoma. Kwa kweli yule rafiki